Leo hii mapema Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide wametoa ratiba mpya kabisa ya show kubwa kwelikweli haijawahi kutokea hapa jijini Dar es Salaam mwezi huu wa 12. Tukumbuke tu kwamba Harmonize kwa sasa hivi yupo katika visiwa vile vya Zanzibar akisherehekea birthday party ya Mchopa. Sasa siku ya leo ameweza kuposti picha ambayo nitakuwekea mbele hapo uweze kuona ni kitu gani ambacho ameweza kuposti na picha ni kitu gani ambacho ameweza kuandika baada ya kuposti hiyo picha ya hapo mbele. Kumbushe tu kwamba kuna show nyingi nyingi ambazo Harmonize ameweza kuzifanya ndani ya mwaka huu, na tunawazi kabisa show ya mwisho kabla ya kutangaza show hii ya kufanya katika siku ile ya kesho kutwa alifanya show pale katika mitaa ile ya Kawe Tanganyika Packers, na ile ni show ambayo ilifanyika na udhamini ule wa EFM, Biko na CRDB. Lakini kumbuke wazi na kuweka wazi kabisa kwamba siku ya kesho kutwa ndipo Harmonize ataanza kufanya show nyingine kweli kweli, na hii ni show kubwa kweli kweli, haijawahi kutokea katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji hili la Amos Makalla. Tukumbuke tu kwamba tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize amekuwa akifanya back to back katika show zake, na tunaona wazi kabisa kwamba amekuwa na ratiba ngumu kweli kweli katika mwaka huu 2021. Sasa siku ya leo ameweza kupost picha ambayo hiyo ambayo unaenda kuona kushoto kwako hapo, na pia vile vile akaanza kuandika maneno yafuatayo. Ameanza kuandika hivi: Dar es Salaam, I'm here again Tembo, back to back, meet me this December 10, viwanja vya Posta Kijitonyama. Akahashtag pale Fresh Buzz, Fresh Bashi, na pia akaanza kuandika pull up with me your 10K Tanzania shillings, let's go, akimaanisha kwamba tarehe 10 mwezi huu wa 12 kutakuwa na show kubwa kwelikweli katika viwanja vile vya Posta Kijitonyama pale, nazungumzia katika tamasha lile kubwa kwelikweli la Fresh Bashi. Bwana, hii ni show ambayo atakuwa yeye na Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang na wasanii wote ambao wanapatikana katika timu ile ya Konde Gang, basi wataweza kuperform katika show hiyo ya Fresh Bashi. Na nikumbuke na kuweka wazi kabisa kwamba kiingilio cha tamasha hili ni shilingi 10,000 tu kwa mtu yoyote yule, na kuna VIP wala kuna VVIP. Hapa ni general kwa watu wote, basi ni shilingi 10,000 kwa kila mtu ambaye ataweza kufika katika eneo lile la Posta Kijitonyama katika viwanja vile vya Kijitonyama. Bwana, ukiangalia ratiba hiyo utagundua kwamba ratiba ya Harmonize imekuwa ni kubwa kweli kweli. Ukiangalia ndani ya mwezi huu wa 12 amefanya show nyingi kweli kweli. Ameenda kufanya show pale Tanganyika Packers siku ile ya juzi, siku ile ya tarehe 4 mwezi ule wa 12, na tunaona wazi kabisa kwamba siku hii ya kesho kutwa, siku ya tarehe 10, ataweza kufanya show katika viwanja vile vya Posta Kijitonyama katika tamasha lile la Fresh Bash. Bwana, hii ni tamasha ambalo yeye kama yeye Harmonize timu yake nzima ya Konde Gang basi wameweza kuliandaa tamasha hili, na pia vile vile inaonyesha wazi kabisa kwamba wao kama wao wanajaribu kugusa kila nyanja na kila sehemu ya Tanzania na kusambaza muziki wao Bongo Flava katika level hizi za kimataifa. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande wa Harmonize, na inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize mwaka huu umekuwa ni mzuri kwake na anajaribu kumalizia vizuri kabla hajafika mwaka 2022 katika mwaka ule 2022. Bwana, ukiwa kama mdau hakikisha unatoa comment yako swala hili, na pia vile vile hakikisha unadondoka siku hiyo tarehe 10 mwezi ule wa Disemba katika viwanja vile vya Posta Kijitonyama. Na pia nikukumbushe tu hakikisha una subscribe kwa updates zaidi. Langu jina naitwa Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.